Safari yetu imekuwa na mafanikio sana. Ukienda nchi ya watu kwenda kushindana alafu unapata matokeo ya ushindi wa goli 2 Afrika kwenye michuano mikubwa barani Afrika, kwenda kumfunga bingwa wa nchini kwao nyumbani kwao, si jambo dogo, ni jambo ambalo linastahili heshima sana, ni jambo ambalo linastahili pongezi kubwa sana kwa wachezaji wetu. Wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, wanastahili heshima na pongezi kubwa, pamoja na benchi la ufundi. Hakika wametuheshimisha wana Simba, wameonyesha kwamba Simba tuna dhamira ya dhati ya kufanya vizuri msimu huu.
Msemaji, kumekuwa na mabadiliko kwenye benchi, lakini tumeiona Simba ikisimama kidete, ikicheza uwanja wa Bingu kama ikiwa kwa Mkapa. Niambie, mmefanya nini nyinyi wana Simba kuhakikisha ile solidarity imerudi?
Tuna wachezaji ambao wako very mature, ambao wanafahamu nini wajibu wao, wanafahamu kitu gani wanapaswa kufanya. Ni wachezaji ambao wanahitaji kukumbushwa kidogo majukumu yao basi waweze kuyatimiza. Hii leo huwezi kutumia muda mwingi kuanza kumwelekeza Chama cha kufanya 1 2 3, tayari anafahamu, ana experience kubwa, anajua nini cha kushindana. Huwezi kutumia muda mwingi kumwelekeza Boko nini cha kufanya, anajua namna ya kucheza, namna ya kufanya kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo imekuwa rahisi, pamoja na kwamba Mwalimu Juma Mgunda amepata muda mfupi wa kukaa na wachezaji wake, lakini ukiangalia aina wachezaji ambao tuko nao Simba, imekuwa rahisi kwake yeye kutimiza kazi yake.
Psychology ya wachezaji imeonekana imerudi. Mwalimu Juma Mgunda amesema nimekaa nimeongea na wachezaji, mambo yameshaka vizuri. Watu wametulia, pressure imeshuka sasa hivi kwa wanasimba. Mashabiki wengi wanaongea kwa furaha tofauti na mechi yenu na KMC. Hii inaashiria nini, Ahmed?
Kwa upande wa Simba hatujawahi kuwa na pressure kwa maana ya wachezaji na viongozi. Of course tulipata sare mchezo wetu dhidi ya KMC, ikaibua hasira kubwa kwa mashabiki wetu kwa sababu mashabiki hawataki kuona timu yao inafanya vibaya, na kuwapo mashabiki ambao wao kwao wanahitaji kitu kimoja tu katika timu yao ni ushindi, hawako tayari kupokea aina nyingine yote ya matokeo. Kwa hiyo matokeo ya sare yaliwakera yakawafanya kuondoshea utulivu, lakini tuliambia wakae kwa kutulia. Huo ndo mpira na huo ndio ushindani. Tumerejea tena uwanjani katika uwanja wa Bingu, wameiona Simba yao, wameiona timu yao, wameona ni namna gani Simba inaweza kupambana na hatimaye tukapata ushindi. Ukipata sare dhidi ya KMC haimaanishi una timu mbovu. Tafsiri yake tu ni kwamba siku hiyo mpinzani wako naye amekuja vizuri, lakini ubora wa timu unabaki pale pale, ukubwa wa Simba unabaki pale pale. Na limeonekana kuna uwanja wa Bingu, mpira mkubwa, magoli mengi, tuko ugenini lakini tumeweza kuwa na possession kubwa. Kwa hiyo hiyo ndo Simba tunayefahamu.
Semaji wanasema uking'atwa na nyoka mara moja, ukiguswa tu hata na jani baadaye unastuka. Jwaneng Galaxy waliwahi kuharibu shughuli hapa kwa Mkapa, ikiwa hivi hivi mnaongoza magoli. Nyasa Big Bullets wametanguliwa na nyinyi pale Bingu, mechi inakuja kumalizika kwa Mkapa. Safari hii mnakwenda kwa namna gani?
Sio tu ukiguswa na jani, hata ukipulizwa na upepo unashtuka. Ni kweli tuliwahi kupata ushindi Jwaneng, Botswana goli 2 kama hivi, na goli la pili likafungwa na John Bocco kama hivi. Alianza Tadeo Lwanga, la pili akamalizia John Bocco kama hivi hivi tu. Ameanza Moses Phiri, la pili akaja kumalizia John Bocco, inafanana vile vile. Mechi ilokuja hapa nyumbani tukazembea kidogo, wakatuondoa mashindanoni. Safari hii hatuhitaji kurudia makosa, hatuhitaji kufanya yale ambayo tuliyofanya kipindi kile. This time around tumejiambia ya kwamba mechi bado haijaisha. Tumewaambia wachezaji na wachezaji wenyewe wanafahamu, watu wote wanafahamu, wengi walikuwepo, Muzamil alikuwepo, Manula alikuwepo, Mkude alikuwepo, Boko alikuwepo, Ali Salim alikuwepo, Kakolanya alikuwepo. Wanafahamu ya kwamba katika mechi ya marudiano msimu uliopita tulitangulia.